Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku mpya tena Mungu ametupa, ametukirimia neema hiyo. Tuna sababu zote za kusema asante na hata kuitumia siku hii kwa utukufu wake. Tafakari yetu ya leo ambayo Roho Mungu ametupatia inatoka kwenye kitabu cha Luka sura ile 21 mstari ule wa 29 na kuendelea. Nitasoma. Akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati ishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa tayari. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Kuna vitu ambavyo Bwana alizungumza na wanafunzi wake wakati walikuwa akisema nao kuhusiana na jinsi ya kuzitambua nyakati ambazo ni za mwisho, ambazo ndizo hizi tunazoziishi sasa hivi. Kumbuka wakati huu aliwapa mifano mingi na akawafunulia kwa sehemu yale ambayo yatakayotokea. Lakini hapa akawapa sasa mfano wa jinsi gani tunaweza tukajifunza kutoka kwenye miti. Miti inapoanza sasa kuchipua, kwa maana kuanza kuonyesha matunda, basi mtu unaanza kutarajia mavuno. Unajua kwamba mavuno yako karibu. Na yeye akawa amewaambia ya kwamba mnapoyaona hayo basi na mtambue wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Sasa anapozungumzia mifano ambayo alikuwa akizungumza nayo, ni vitu ambavyo vilishaanza kujitokeza katika dunia hii siku za nyuma. Ni muda umepita, ni miaka imepita. Vitu vingine vilianza kujitokeza wakati watu wengine hata kuzaliwa walikuwa hawajazaliwa. Lakini sasa hata vingine vilianza kujitokeza hata mimi nikiwa sijazaliwa. Lakini zilitambulika kama nyakati ama siku za mwisho. Kwa sababu wakati Yesu akisema nao, kumbuka ni miaka nayo imepita. Ni miaka ambayo pia imepita. Sasa ndipo anawaambia mnapowaona hayo. Sasa vingine tunavisoma kama historia, lakini vilishapita, lakini vyote viligusa siku za mwisho. Na kuna mambo ambayo yanayojitokeza na kujionyesha sasa hivi. Anasema mstari wa 32, amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kuna kitu ambacho nataka tukiangalie, ya kwamba kuna mambo ambayo yalitendeka kule mwanzo, mwanzo kabisa katika Agano la Kale, katika kipindi cha Mwanzo, nikimaanisha kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 6, kuna vitu vinajionyesha pale, kukithiri kwa maovu. Ni kipindi ambacho kinaonyesha watu walianza kuongezeka, kwa maana watu walikuwa wachache duniani wakati ambapo hayo yalikuwa hayajatokea, na watu walipoanza kuzidi ndiposa uovu ukaanza kuonekana. Ukisoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza anasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Tunaona ni jinsi gani ambavyo watu walipoanza kuongezeka, wasichana wakawa wanazaliwa, uzao wa wanawake ukazidi. Sio kwamba siku hizi ndio wanawake ni wengi, hapana. Ni uzao ulizidi tokea mwanzo, walianza kuzaliwa wengi, na tunaweza tukapata uthibitisho katika ambaye tumeyasoma. Sasa tunaona ni jinsi gani ambavyo uovu ulianza kuonekana, kusambaa, kuzidi. Na moja ya uovu ambao ulichukiza Mungu ni nini? Ni wakati ambapo wanadamu walienda kujiungamanisha na mapepo na kuoana nao na kuzaana nao. Sasa shetani wakati Mungu alipolaani nchi na akawa ameondoa utukufu wake katika nchi, ina maana kwamba shetani alijimilikisha akachukua haki na uhalali juu ya nchi. Na uhalali ambaye alichukua ndio ambao aliweka wazao wake. Wazao wake ni wakina nani? Ni wale malaika ambao walioanguka pamoja naye, wale ambao walifukuzwa. Ndio kwenye Biblia wametajwa kama ni wana wa Mungu. Ni wana wa Mungu kwa sababu ni wale malaika ambao walioanguka pamoja na shetani. Na walipofika mahali fulani, watu wakaanza kuongezeka duniani, katika wanaume kuwa wachache, wanawake kuwa wengi. Na nitaka niseme kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ambavyo hatujui kama vilikuwa vinaendelea. Lakini ukianza kuangalia sasa hivi unaona mambo ya ushoga yamezidi, mambo sijui wanawake waoane, wasagaji imezidi. Ni kwamba jambo hilo lilikuwepo tokea mwanzo. Ni uchafu ambao ulimfanya Mungu akakasirika. Na hiyo ni hali ambayo shetani alifanya vile, wanawake wakageukiana na wanaume wakageukiana. Sifikiri hiyo roho imeanza leo, ilianza tokea wakati huo. Na hiyo ndio roho ambayo iliinua mapepo, iliinua malaika ambao saa hiyo sasa baada ya uasi walitambulika kama mapepo. Ndio iliwainua, ama shetani ndio aliwafunua na wakaanza kuzaa ama kulala, kufanya tendo la ndoa na wanadamu, kwa sababu uzao ukaanza kupatikana pale. Na uzao ulipopatikana ulikuwa ni uzao wa uovu sasa. Uzao ambao uliozaliwa ama unaozaliwa kupitia mkondo wa kishetani wa kipepo. Kwa hiyo Mungu aliangalia akaona, ni nini hii sasa? Wanawake wamegeukiana, wanaume wamegeukiana. Haya, wanawake na wanaume, wanaume wenyewe ni mapepo. Sasa hii dunia ni dunia gani? Akaiangalia dunia, akaangalia mtu aliyemuumba, akaona amekosa thamani yake. Haonekani kwanza, maana sasa uzao unaokwenda kuendelea pale ni uzao ambao umebeba asili ya kishetani. Na shetani alifanya vile ili kuzuia na kufunga kile ambacho Mungu, ama kufunga lile kusudio la Mungu la kwa nini alimuumba mwanadamu. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza, hivi Mungu anaweza kanileta duniani alafu akakubali nikateseke? Sikiliza nikueleze, itafute historia ya Mungu, itafute historia ya mwanzo, tafuta kitu gani kilifanyika pale mwanzo, ndipo utakuja kuelewa kwa nini hasira ya Mungu inawaka juu ya dhambi. Shetani aliharibu wanadamu tokea kule mwanzo. Sio kwamba anawaharibu sasa, aliwaharibu tangu kule mwanzo, maana aliuchanganya uzao. Na uzao uliochanganyika tokea mwanzo ndio huu unaendelea mpaka sasa hivi. Uzao ambao sitaki kuzungumza sana huko katikati kwa sababu niko kwenye tafakari na muda ni mdogo. Uzao ambao umechanganyika, ambao kwa uzao huo ndio leo hii hata ukihubiri Injili, ukiwaambia watu habari za Yesu, watu hawataki. Ni sawa mtu amezaliwa na mama yake na baba yake, lakini chimbuko ni uovu. Na chimbuko kwa sababu ni uovu, kwa maana hiyo ni kwamba mtu huyu ndani yake kuna mbegu ambaye ni ya kishetani. Na watu hawa ndio wale ambaye Bwana anasema wakiweza kuipata neema na rehema ya kumpokea Yesu, wanasafishwa. Ile mbegu ovu ndani yao inaondolewa, alafu wanapokea uzima ndani yao. Ni uzao ambao uliendelezwa tokea kule mwanzo. Sasa usiangalie ukoo wako kutokea kwa babu yako aliyemzaa babako. Usiangalie ukoo wako kutoka kwa aliyemzaa babu wa babu yako. Uangalie ukoo wako kutokea kwa baba wa kwanza Adamu na mama wa kwanza Hawa, ambaye ndio chimbuko la uzao. Na chimbuko la uzao lilifika mahali likaharibika, na lilipoharibika ndio likazaa uovu, yani likazaa uzao ambao umebeba uovu, kwa sababu uzao uliotoka kwao kwa asilimia kubwa ulibeba uovu. Uzao ambao uliweza kubeba wema na uzuri ni uzao ambao ulitokana na Seti. Sasa sitazungumzia sana huko kwa sababu nilitaka kuzungumza ulitokana na Abili, na Abili ndio shetani alitaka kuua lile kusudi la Mungu, na kutokana na yani kuzuia kusudi la Mungu la kwa nini alimuumba mwanadamu lisitendeke. Abili wakamuua, na walipomuua, hiyo ni historia nyingine ama ni mambo mengine ya maelezo mengine ya kutufikisha huko. Na akaja akazaliwa Seti. Seti alipozaliwa Akabeba ile mbegu ya Mungu, hakukuwa na mchanganyo ndani yake. Ndio uzao wa Mungu kaanzia kutoka kwa Seti. Kwa hiyo sasa tunaona ni jinsi gani Mungu alikasirika na kasirika kule, ndiposa akasema sasa mtu niliyemuumba kwa sura na mfano wangu anafanana na nyama, yani ni nyama. Akisema ni nyama, alikuwa anamaanisha kwamba ule utu ambao ndio yeye aliweka ndani ya mtu haupo tena, umepotea. Kwa hiyo amebaki sanduku ndio limebaki, lakini mtu mwenyewe ni maiti, amekufa, ni marehemu. Na hiyo ndio sababu ambaye Mungu alimleta Yesu Kristo. Sasa wewe unayefikiri kwamba wokovu ni wa kawaida, nataka kusema na wewe wokovu sio wa kawaida. Wokovu umebeba historia tangu mwanzo, na ule uovu ambao ulikithiri wakati huo ndio unaoendelea. Sasa nilichotaka kusema ni nini mpaka nikaanza kuelezea hapo? Kwa sababu nilitaka kusema kitu ikawa siwezi kukizungumza ukakielewa, lazima nikupe ule mwanzo kwa sehemu ndogo ili tuweze kufikia mahali tunakotaka kufika katika tafakari yetu ya leo. Tunaona ni jinsi gani ambavyo ule mwanzo ulivyokuwa. Tunaona ni jinsi gani ambavyo shetani aliweza kuharibu, na tunaona hata mpaka sasa uharibifu wa shetani bado unaendelea. Na huo uharibifu katika kuendelea kwake bado dunia inaendelea kushamiri katika kufanya uovu. Lakini kitu ambacho tunatakiwa kujifunza hapo ni kitu kimoja. Sasa hapa Yesu alizungumza, alisema na wanafunzi wake habari ya nyakati za mwisho, na akawaambia watu wajifunze kutoka kwenye mtini, yani kwenye miti, ya kwamba miti inapoanza kuonyesha kuchipuka ndipo twatambua ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kufika. Nataka kusema nini katika andiko hili na kitabu cha Mwanzo ambacho tulichosoma? Nataka kusema kitu hapa ya kwamba ukiangalia leo hii dunia imeanza kuhalalisha yale ambayo shetani aliyaanzisha. Na dunia inahalalisha sasa, ina maana shetani ameinuka kama jinsi alivyoinuka na kumiliki na kuachilia kwa uwazi wazi lile kusudi lake katika pale mwanzo, ndipo sasa analifunua kwa uwazi kupitia wanadamu. Na shetani kumwangusha mwanadamu alijua. Kwa hiyo uovu ulioko ndani ya mwanadamu kutokana na chimbuko lake kama nilivyoeleza, shetani ana uhakika ya kwamba ana watu wake. Kwanza kuna wale mapepo wenyewe, kwanza ziko roho zidanganyazo, lengine ziko nafsi za watu ambazo zimebeba ushetani ndani yao, kwa sababu natokana na mbegu za wale wana wa Mungu waliotambuliwa kibiblia, ambao ni wale mapepo ambao walianguka na shetani. Kwa hiyo ule uzao ni endelevu na unaendelea mpaka sasa, haujafutika, kwa sababu ulifutika, uliondolewa katika dunia, lakini mbegu ilibaki. Na ilibaki na nani? Tukija tukiangalia wakati ule wa mwanzo, Mungu alikasirika akaleta gharika akawaangamiza. Lakini katika kuwaangamiza ile mbegu ilibaki kwa Hamu. Hamu mtoto wa Nuhu ndo alibeba ile mbegu, na ile mbegu ikaendelea kushamiri. Na ndiyo maana Mungu hata hasira aliyokuwa nayo na ule uzao wa Kanaani, ambaye Hamu ndiyo baba wa Kanaani, na akawanyang'anya na nchi. Yani aliwafuta, aliwaondoa kabisa katika historia yake, akawanyang'anya na nchi, akapatia taifa lake ambaye ndio Israeli, akawarithisha taifa lake. Ule ulikuwa ni mfano ambaye Mungu alikuwa anauonyesha kwa jinsi gani ambavyo kusudi lake alilolianza la kumuumba mtu akamrithisha dunia hii, alafu shetani akaingia akanyang'anya ile haki ya urithi, haki ya utawala, haki ya umiliki ya mwanadamu, alafu akaingiza uovu. Ndipo ambapo mahali ama katika nchi ambaye Mungu alikusudia mwanadamu aishi, ile roho ya shetani ikawa iko ndani ya Hamu, na ndiposa sasa Hamu alipokwenda akajimilikisha Kanaani, kwa maana ni nchi ya Wakanaani, ndiposa Mungu akawa amemnyang'anya. Na jinsi ambavyo alivyomnyang'anya Hamu nchi ile ya Kanaani na kusema vunja vunja kila kitu, ondoa maashera yote, haribu kila kitu. Alipowaambia wana wa Israeli kwamba wakiingia pale waharibu kila kitu, ina maana kwamba sura ya uovu haikutakiwa kuonekana pale, maana madhabahu ilikuwa imeshajengwa katika nchi ile ya Kanaani ya uovu, kwa sababu ni ile roho ya uovu ndio ilikuwa inatenda kazi mahali pale. Kwa hiyo Mungu aliwataka taifa La Israeli wabomoe kile kiini cha ule uovu ambao ni wa shetani, kwa sababu amewamilikisha pale ili wapande sasa mbegu yake Mungu na kuijenga madhabahu yake Mungu pale. Sasa kile alichokionyesha wakati ule kwa taifa la Israeli ndicho kile alichokionyesha kwa Hamu, kwa sababu Hamu ndio aliyepanda mbegu hiyo mbovu pale, kwamba mbegu ya shetani ilipandwa pale Kanaani na Mungu akamnyang'anya. Maana yake ni nini? Mungu hakuruhusu ile mbegu ya shetani iweze kuendelea. Kwa hiyo mahali popote ambapo shetani alipanda mbegu yake, ambapo Kanaani alipanda mbegu yake, Mungu alienda kuibomoa, Mungu alienda kuiondoa, akawarithisha watoto wake. Sasa sisi ambapo tumepewa dunia hii, ambapo kusudi la Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kupewa kuishi katika dunia hii ambayo Mungu aliiumba kwa ajili yetu, na shetani akanyang'anya ile haki yetu, ndiposa uovu kaonekana katika ile Mwanzo sura ya 6. Kwa hiyo shetani akapanda mbegu yake pale wakati Mwanzo sura ya 3 Hawa alipomsikiliza na Adamu. Kwa hiyo mbegu ya uovu ikapandwa wakati ule. Lakini Mungu alitengeneza mazingira ya ukombozi tokea Mwanzo ile sura ya 3, na mazingira ya ukombozi yale alianza kuitendea kazi, na hata ilipofika muhula wake ambao uliotimilifu, Kristo Yesu ndio aliyekuja, kama jinsi ambavyo walipotakiwa taifa la Israel kubomoa ile misingi ya shetani katika nchi ya Kanaani waliopewa katika kumiliki, ndivyo ambavyo Kristo Yesu alipokuja, alikuja kuibomoa ile misingi ya adui. Ndio maana Biblia inasema katika waraka wa Yohana, waraka wa kwanza, waraka wa pili wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 anasema kila atendaye dhambi, sura ile ya 4 mstari wa 4 anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kristo huyu alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haiko ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asije akawadanganya, mtu asiwadanganye. Asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sikiliza sasa nikueleze. Kwa kusudi hilo la kubomoa ule msingi wa Mwanzo sura ya 3 na sura ya 6, wakati watu walianza kuongezeka duniani na uovu ukawa umekithiri kwa sababu ya uhalali ambao uliopewa uovu baada ya Hawa na Adamu kumsikiliza shetani, Mungu alimdhihirisha mwanawe wa pekee Kristo Yesu, akaja akavunja hizo nguvu za hizo dhambi, nguvu ya uovu. Alafu sasa ili mwanadamu aweze kuishi, sasa kuzivunja kwake, saa hizi alipokuja ameiweka sheria, akaiandaa mji wa wokovu ambaye ndio kama mji wa Kanaani, ambao ndio amewarithisha watoto wake. Yeyote ambaye anayekubali kumpokea Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake anaingia Kanaani ili aweze kukaa pale katika uweza na mamlaka. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu itakuwa pamoja naye, na mamlaka ya Mungu itakuwa pamoja naye atakapokuwa amebomoa na kuvunja madhabahu za adui na kubomoa maashera katika nchi ya Kanaani ambayo ni katika wokovu uliopokea. Kwa hiyo wokovu maana yake ni kuturejesha pale mwanzo, na wokovu haina maana kwamba nitende dhambi ili niweze kuishi na alafu nitaingia mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Kwa mtiririko huu ambaye niliosema nawe, inaonyesha sasa wale ambao wokovu sasa mji wa Kanaani unakaa ndani ya yetu, ndio wokovu ambaye tuliopewa. Na Yesu aliposema nao sasa, narudi kwenye point. Yesu aliposema nao kwa mfano akiwaambia tazameni mtini na tukajifunze hapo, tuwaona kwamba mti huo sasa unachipuka, twajua mavuno yamekaribia. Sasa tunaiona dunia ikiwa imerudi katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 6. Tunaona sasa mapepo wakioana na wanadamu. Tunaona jinsi ambavyo shetani ameweka wazi na kuhalalisha wanawake kwa wanawake kuoana, wanaume kwa wanaume kuoana. Na kwa jinsi hiyo tunaona kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kimerudi. Na kama kitabu Mwanzo sura ya 6 kimerudi, tunafikia mahali pa kurudi sasa katika ule mwanzo. Mwanzo upi? Kwa kusudi gani Mungu alimuumba mwanadamu? Kwa hiyo Mungu yuko tayari na yuko karibu na anasogelea kutimiliza hicho ambacho kwa kusudi hilo ndio alimuumba mwanadamu. Na sasa anaposema kwamba muyaonapo hayo, Muonapo mti katika kujifunza kwake, mjue wakati wa mavuno umekaribia. Sasa majira hayo yamekaribia, nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea katika yale ambayo Mungu alidhihirisha kwamba yatatokea, mojawapo ni hayo unaona yanatokea. Tunapiga kelele, lakini maandiko yanatimia, na maandiko hayo lazima yatimie ili ule mwisho uweze kufika. Hakuna kitakachoacha kutimia ambacho Mungu alisema. Lakini kinachotakiwa ni kitu gani? Amesema kwamba kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie, na tumeyaona hayo, ndio kizazi chetu. Wewe ambaye ni kijana leo unayefikiri kwamba dunia bado ipo, nataka kusema na wewe kwamba dunia imefika mwisho na haipo tena. Kuna umri ambayo hautaweza kuufikia, Yesu atakuwa amekuja. Kinachotakiwa ni nini? Changamkia tenda ya ufalme wa Mungu, maana sasa Mungu ndio anakwenda kubeba chati, kusimama kwenye chati, kwa sababu sasa ndio anakwenda kuupindua ulimwengu na kuipindua dunia. Ndio maana anasema mstari wa 34, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni nanyi kila wakati, kesheni nyinyi kila wakati, mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Nataka kusema nawe neno hili, changamkia tenda ndiyo hii. Dunia imefika mahali pake ambapo haiwezi kurudi reverse tena. Hata ukiyatafuta maisha uliyoyaishi mwaka jana, mwaka juzi na miaka mitatu minne iliyopita, hata mitano, hauwezi kuyaona tena na hautaiona tena duniani. Lakini changamkia kilichoko mbele. Kilichoko mbele ni nini? Sasa nimekupa uweze kutambua majira gani tunaoishi. Angalia jinsi ambavyo uovu ulikithiri pale mwanzo, watu walipokuwa wameanza kuongezeka. Na uovu unakithiri sana sasa kwa sababu ndio unakaribia ule mwisho. Mungu anataka kuchukua kuvuna sasa. Na kwa sababu hiyo mavuno yake yako tayari, kwa sababu kipindi ama wakati ama jinsi inavyoweza kukutambulisha kwamba mavuno yako tayari ni kukithiri kwa uovu unaotendeka na kuonekana kwa wazi wazi. Maneno haya Bwana anasema nasi. Wewe ambaye ulikuwa umeanza kulegalega, nakwambia kaza buti. Wacha tuombe ili Bwana atupe neema. Na wewe ambaye umefika hatua unaona kama hakuna Mungu, ninakupa pole. Geuka, maana Mungu yuko. Utaenda kuona mastaajabu soon. Haya yote tunayoyaona bado ni trailer. Film inakuja. Lakini film isikukute wewe ukiwa mchezaji wa kwenye film. Angalia uwe mtazamaji, ili Bwana awe amekutoa katika mafuriko haya. Neema ya Mungu itutoshe. Wacha nikaombe ili neema ya Mungu iweze kutosha kwetu. Kama tulikuwa tumelegalega, basi wacha Bwana akatuunde tena kwa upya. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa rehema zako Bwana zikapate kuwa pamoja nasi, na kwa utukufu wako Mfalme, neema yako Baba itoshe, na kwa uweza wako Baba. Tazama, umesema nasi mambo magumu na mazito, na umesema nasi vitu ambavyo vinawasha masikio yetu kuvisikia, lakini Baba, kwa sababu ndivyo ulivyokusudia iwe, tunaomba neema yako ikatutoshe na ikatuwezeshe kusimama. Tulilegalega, tulikata tamaa, tukarudi nyuma, lakini hatukujua kwamba ndio tumefika wakati ambapo tunatakiwa kuchangamka. Tupe neema ya kusimama, tupe neema ya kuchangamka, tupe neema ya kujikusanya, tupe neema ya kukesha, tupe neema ya kuomba, tupe neema ya kuyaishi na kuyatenda yale ya kufanana nayo wewe, ili Bwana siku ile ya mwisho tuwe na nafasi ya kusimama mbele zako kwa ushindi. Neema yako itoshe kwa kila mmoja aliyesikia neno hili na wale ambao hata hawajasikia, neema yako itoshe kwao. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Nataka niombe na wewe ambaye hujampa Yesu maisha, ili Bwana aweze kukuokoa. Bwana Yesu, utafuata maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mbele zako, naomba Bwana ukanisimamie, naomba Bwana ukanitetee. Najiweka wakfu sasa chini ya uweza wako mkuu, chini ya mamlaka yako makuu, nikiomba Bwana neema yako ikatoshe. Nisamehe dhambi zangu, ukanisafishe kwa damu yako, ukanifanye kuwa mpya tena, ili Bwana siku ile nikapate nafasi ya kusimama mbele zako kwa ushindi na si kwa hasara. Neema yako ikatoshe kwa kunibeba na kunifikisha katika hatima yangu uliyoikusudia wewe salama. Sante Bwana Yesu, ni kwa utukufu wako najiweka wakfu mikononi mwako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki. Sasa umeokoka. Wewe uliokuwa unalegalega, umelegalega kwa maombi haya, tumeweza kukaza buti na ukasimame katika hayo. Badilisha mwenendo wako na ukakae katika kutafakari juu ya Mungu. Katika jina la Yesu, wacha siku ya leo iwe njema machoni pako, na Bwana ukaibariki siku yetu uliokusudia katika maisha yetu, yale yaweze kutufikia katika baraka zako, katika uweza wako, katika ulinzi wako, na yote mema ambayo Bwana umetuwazia siku ya leo na yakatimie kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.